Matipwili. Tuianze ibada hii katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa katika Bwana wetu, anatuambia kwa kinywa cha mtume wake Paulo katika Wakolosai, kila kitu mfanyacho kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye atakayemshika mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Yote yanatakaswa kwa sala na neno la Mungu. Na tena tunafahamu chochote Bwana alichokibariki kimebarikiwa milele. Sasa tusikilize maneno ya Mungu yatakayosomwa.
Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Amen.
Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Amen.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Amen.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, Mfalme wa utukufu apate kuingia.
Na sasa analiweka jiwe hili la msingi la ufunguzi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro, Jimbo la Chalinze, Usharika wa Lugoba, mtaa wa Matipwili, leo tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2026, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wa ufunguzi wa jengo la kanisa la usharika wa Lugoba, mtaa wa Matipwili, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunamshukuru Mungu kwamba tumepata neema hii, na sisi mnasema mmetutoa out, maana kutoka Morogoro kwa kweli kuja kutembelea mbuga hii na kupita sio mchezo. Tunawashukuruni sana kwa jambo hili la baraka. Mungu awabariki sana. Amen. Lakini ungane na wenzetu wote waliotoa pongezi za dhati kwa ajili ya usharika wa Lugoba mtaa wa Matipwili kwa ufunguzi huu wa kanisa na uwekaji wa nyumba ya mtumishi. Hongereni sana. Hongereni sana. Sisi tunafarijika tunapoona kazi hizi zinafanyika vizuri na watu wa Mungu wanajitoa kwa moyo wa hiari na moyo wa kupenda. Na hili ndio jambo la baraka ambalo kwa kweli tunalitamani tulione kila mahali. Niwaleteni salamu nyingi sana kutoka kwa mke wangu. Sisi tumebaki wawili tu, mke wangu, na alitamani sana kuja, lakini nilimwambia jambo moja gumu, na yeye amelielewa kwa ugumu huo huo, kwamba tunakwenda Matipwili, tutaongozana na gari mbili, ya baba dini na ya askofu. Hapo tunapokwenda magari mawili ni gharama. Sasa badala yake mama utabaki, tutaondoka mimi, dini, katibu mkuu kuja huko. Sasa katika kazi ya uinjilishaji ni kuhakikisha kwamba kila jimbo, kila usharika, kila mtaa lazima kamati ya misioni na uinjilisti ipange taratibu ya kufanya uinjilisti, sio katika usharika tu, lakini katika maeneo yote yanayotuzunguka, ili tutakapofikia ndani ya miaka 5 tumeweka makadirio. Key performance indicators zinatuonyesha kwamba tumefikia watu wangapi kwa mwaka husika. Na kule tumeweka mpango mzuri, watu angalau 1000 kuwafikia. Hiyo ni kazi ya uinjilisti. Na kazi hii inafanyika na idara ya misioni na uinjilisti, kila usharika, jimbo hadi diocese. Na nimefarijika sana kwa mpango mzuri ambao katibu wa idara ya misioni na uinjilisti ameuweka kwamba mwaka huu tutakwenda kwenye jimbo lile la Turiani kwa ajili ya kazi ya misioni. Hilo Ninashukuru sana, kwa hiyo naomba tulizingatie. Lakini katika uinjilisti kuna mambo ya udiakonia, kuwaangalia watu wenye uhitaji maalum. Hii ndio kazi ya misioni, ni kazi yetu sisi sote. Lazima tuwajibike kuwasaidia watu wahitaji, watu wahitaji. Tuna yatima, tuna wajane. Na katika mwaka huu ambao tunaanza 2027, nitatoa maelekezo na wajibu kama tulivyopitishwa na halmashauri kuu kwamba watoto angalau kila usharika uelimishe mtoto mmoja yatima katika shule ya sekondari. Na mahali pa kuwapeleka sio mahali pengine, tuna shule yetu kwa ajili ya maadili na kuwajenga watoto wetu hawa, tutawapeleka katika shule ya Ebenezeri. Na hili ni agizo la halmashauri kuu. Kwa hiyo kila usharika utabeba jukumu hilo. Ona, kumhudumia yatima ni sadaka ya pekee ambayo Mungu anaitamani na anataka aione, kuliko kukaa kama tulivyo. Kazi ya misioni ni kubwa, inahitaji watu kutiwa moyo, na wenye kuwafanya hivyo huduma hiyo ni sisi. Usharika unaweza ukazidisha kulingana na uwezo uliokuwa nao. Kipaumbele chetu cha mwaka huu, miaka hii mitano tuliyokuwa nayo, ni kujenga makao makuu ya diocese. Tunahitaji kiasi kisichopungua bilioni 6. Tukitamka bilioni 6 wengine wanatetemeka na kuogopa. Sisi tunatia moyo sana kwamba katika sadaka hii ya bilioni 6, mpango unaokuja ni kwamba tunatamani kila mtoto wa shule ya Jumapili aliyoko katika diocese hii aone diocese ni ya kwake, na katika kuiona diocese ya kwake, mtoto wa shule ya Jumapili abebe tofali moja yenye thamani ya shilingi 1500 kwa mwaka. Hivi atashindwa kuleta tofali moja? Ni lazima aone diocese ni ya kwake, abebe. Wazazi tuwasapoti watoto wetu, abebe tofali moja kwa shilingi 1500 kuanzia mtaa, usharika, kila mtoto wa shule ya Jumapili tofali ni shilingi 1500 ili tusaidie kamati hii. Lakini jambo la pili, wanafunzi wa kipaimara watakaobarikiwa mwaka huu, wote wanaobarikiwa mwaka huu tunataka waone dayosisi ni ya kwao. Wataionaje dayosisi ni ya kwao? Walikuwa wananunua zawadi, wachungaji wanapanga mpango mzuri zawadi kwa ajili ya watoto wao, na hao walikuwa wanatoa zawadi ya madhabahuni. Mwaka huu tuwaelekeze kila mtoto atakayepata kipaimara mwaka huu, kila mtoto mmoja alete mfuko mmoja wa sementi. Hizo zisimamiwe na majimbo pamoja na sharika. Ndio njia ya kujenga makao makuu hii ya dayosisi. Hizo bilioni 6 zitapungua kwa njia hiyo, kwamba washarika tuelekeze na wachungaji msimamie jambo hili, kwamba kila mtoto wa kipaimara atakayebarikiwa 2026 na 2027 aone kwamba ana wajibu wa kupeleka mfuko mmoja wa sementi. Sherehe tunazozifanya ni kubwa. Wakati fulani nilimwandikia cheti msharika wangu nilipokuwa usharika mmoja nikitumika kama mtumishi wao. Akasema naomba cheti cha safari kwa ajili ya kwenda kubariki mtoto nyumbani. Walipofika kule wakaambiwa mtoto mmoja kubariki kipaimara 300,000. Mimi nimempa cheti. Akasema mchungaji, ilibidi nitoe 300,000 kwenye bajeti yangu ya kuandaa sherehe ya mtoto. Sisi tunasema mtoto mwaka huu dayosisi ni ya kwake, apeleke nini? Mfuko mmoja wa sementi. Huu itaonekana ile ownership kwamba dayosisi ni ya kwangu. Naomba hili tulizingatie kwa wazazi wote, lakini pia tuwafundishe watoto wetu wakiwa wadogo. Mkunje samaki angali akiwa mbichi. Naomba tushirikiane katika hili, ni jambo la msingi sana. Ardhi. Ardhi ni mkazo ambao tumepewa katika halmashauri kuu. Kwa hiyo kila jimbo tunatamani baada ya miaka 5 wana heka zisizopungua 50 mpaka 100. Kwa hiyo kila usharika uweke kazi hiyo. Tulipopita kwenye njia hii tuliona, tulikuwa tunamshangaa Mungu, kazi ya Mungu inavyotanuka. Wenzetu wa jimbo la Kaskazini, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Wamepita katika maeneo haya, lakini ukiuliza ardhi ile imenunuliwa vipi, ni msharika aliyoko Mbezi Beach amenunua Msata, amenunua Kiwangwa shamba, lakini wanasema tutasali wapi? Badala yake wanasema tutoe na eneo la nini? La kanisa. Na ndio maana makanisa yamejengwa hapa, ardhi zimekuwa kubwa. Sisi wa Morogoro ndio wenye dayosisi. Hao tukiwaona wamekuja tu hatuwezi kuwalaumu, kwa sababu anayehubiriwa ni nani? Ni Yesu. Lakini lazima tuamke, tuamke. Hapa Matipwili tumepita hapa, kuna shamba kubwa tu la miwa. Shamba la miwa la Matipwili, ingekuwa kuna shamba kubwa la miwa la Matipwili, wanasema kuna eneo akina mzee Gavile pale, isionekane tu kwamba ni shamba la usharika wa nini wa Matipwili peke yake. Tuweke nguvu ya pamoja kama diocese, kama usharika, kama jimbo. Wajumbe wa halmashauri kuu mnaotoka kwenye jimbo, ninawaagiza tafuteni ardhi katika maeneo haya tuwekeze, na kwa njia ya kuwekeza ndio tunavuka. Tusipowekeza kwenye ardhi, ardhi itachukuliwa na sisi tutakuwa hatuna maeneo. Kazi hii nani ataifanya? Sisi. Kwa hiyo ninaelekeza kwamba simamieni hayo, ni maagizo kutoka halmashauri kuu. Ardhi ni sehemu yetu. Tukiwa na ardhi tuna utajiri mkubwa sana. Tusibaki kama tulivyo, lakini tuna maeneo mengi na majimbo mengine yote. Naomba jambo hili lizingatiwe na kwa kweli lipewe kipaumbele chake. Lakini katika maisha ya kuimarisha Wakristo kiroho, tumekuwa na makongamano ya watoto wote wa shule ya Jumapili. Tulikuwa na ibada ya watoto wote wa shule ya Jumapili chini ya katibu wa idara ya wanawake na watoto Daktari Roda Shamshara. Ibada hii ilikuwa ni ya baraka sana. Mwakani tutakuwa na ibada inayofanana na hiyo mwezi wa 7. Kwa hiyo tunatamani watoto wote wa dayosisi nzima wakutane, wapate mafundisho yenye kuwajenga na kuwaimarisha kiimani. Jambo hili ni la muhimu sana. Lakini pia tulikuwa na ibada ya wanawake wote 2027. Baba Askofu pia atakuwa na ibada maalum ya wanawake wote kama tulivyofanya ibada ya watoto wote. Kwa hiyo wanawake wote wa dayosisi nzima mwanze kujipanga kwa ibada itakayofanyika mwakani mwezi wa 8. Kila wanawake wajipange kwa ajili ya hiyo. Tutakuwa na ibada ya wanaume wote, tarehe inakuja, wanaume tushaipanga na katibu mkuu ataandika hiyo barua ya wanaume wote. Lakini tutakuwa na ibada ya vijana wote na mwisho ibada ya wazee wa kanisa wote wa Dayosisi ya Morogoro itafanyika tarehe 5 mwezi Desemba mwaka huu. Kila mwaka mwezi Desemba, wiki la kwanza, ibada ya wazee wote wa kanisa kuwatakia heri na baraka wanapoingia katika maandalizi ya Christmas. Bwana asifiwe sana. Niendelee kuweka mkazo wa mambo yafuatayo. Swala la ajira sio swala la usharika. Kwa ngazi ya mwinjilisti, parish workers, usharika, msiingie kwenye shida hiyo. Kwa nini? Ajira zote zinatolewa chini ya katibu mkuu. Tumeweka maelekezo. Lakini sasa kumetokea hali tunaitana, njoo anzisha mtaa mahali. Mtu anapoanzisha mtaa huo ametumika miaka 5, 6 mpaka 10, maana yake umemuingiza kwenye ajira. Akija kutushitaki, anashtaki hata kushtaki wewe, atashtaki mtaa au usharika. Ukishtakiwa usharika, maana yake imeshtakiwa diocese, na bodi ya wadhamini ndio yenye mamlaka, na mamlaka hiyo wamekaimisha kwa katibu mkuu, ndio mwenye wajibu huo. Kwa hiyo niombe na nielekeze sharika na mitaa yote, usiajiri mwinjilisti wala parish worker wala mchungaji anayekuja mkamwajiri. Kazi ya kuajiri yupo mwajiri, na ndio maana tumemweka katibu mkuu afanye hayo kwa maelekezo. Na ajira hazitolewi tu, tumeweka mfumo maalum, Mfumo huu tunaangalia uhitaji zaidi, wapi tunahitaji na kwa sababu gani. Tukisema tunaajiri tu, itafikia mahali tutashindwa kuwalipa, tutakuwa na wingi wa watu ambao itakuwa ni kazi kubwa sana. Lakini la pili, Linaloambatana na hili, usomeshaji wa watu masomo ya theolojia. Hata kama una mabilioni ya fedha, naomba usimsomeshe mtu kwenda uchungaji kama masomo ya sekondari. Tuna vigezo vingi vya kupima kabla ya mtu kwenda uchungaji. Mchungaji huyu lazima atoke kwenye jumuiya yake husika. Mchungaji huyu lazima apitishwe na usharika au mtaa husika, wamjue, wamtambue tabia zake na mwenendo wake. Lakini mchungaji huyu ni lazima apitishwe kwenye kikao cha wachungaji jimbo, jimbo limuidhinishe na kujua tabia na mwenendo wake. Mchungaji huyu ana kikao cha halmashauri ya wachungaji, wachungaji wamjadili kwenye kikao cha wachungaji, na ndipo majina hayo yaje kwa msaidizi wa askofu. Msaidizi wa askofu atapeleka majina hayo kwenye mkutano wa wachungaji wote, na pale mwenyekiti wake ni askofu. Msemaji anakuwa ni mkuu wa jimbo, kwamba huyu amepitishwa kwenye taratibu zote na anafaa kwa uchungaji. Kwa hiyo diocese ndiyo inaomba sasa, inapeleka na inampa kibali cha kuomba. Tunapoomba, TCU ina mambo mawili, ina kumkubali au kumkataa, kwa sababu TCU ina mamlaka ya kwake. Sifa za vyuo vikuu iko chini ya TCU, sisi hatuwezi kuingilia. Akishapita hapo, kanisa kazi yake ni ndogo tu, ni kumlipia ada. Sasa imetokea mambo mazuri na ya baraka ndani ya kanisa. Tuna Wakristo wenye moyo wa upendo sana wa kusomesha hawa watu. Sasa inapofikia moyo huu, mwingine ana fedha, anataka mtu ambaye anampendekeza yeye ana uwezo wa kumlipia ada aende moja kwa moja. Tunaomba na yeye aingie kwenye orodha ya watu walioomba. Aingie katika watu walioomba, kwa sababu kuna watu wengine 10 waliotangulia au 5 waliotangulia, yeye atakuwa wa 6. Lakini fedha hizo tunazishauri kwamba kama una moyo huo wa utumishi wa kuwezesha kwa ajili ya kumwelimisha mtumishi akasome masomo ya theolojia, tunakuomba uingize hela kwenye mfuko wa elimu kwenye dayosisi yetu. Hela hiyo tutaitunza, na sisi aliyetangulia tutatumia hiyo hela hiyo hiyo uliyoleta, tunampeleka na yeye ikifikia wakati wake tutampeleka. Hii kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu wachungaji wakiwa wengi, alafu tutashindwa mahali pa kuwapanga. Kwenye orodha ya watumishi tuna wachungaji tunajua wanaostaafu mwaka 2030, mwaka 2028, mwaka 2031. Kwa hiyo tunapompeleka mchungaji kwa kozi ya miaka 5, atakaporudi tuna kituo tayari cha kumpeleka, kwa sababu tunajua kuna mchungaji anastaafu. Na hiyo itatupunguzia gharama ya kuingia kwa ajili ya maisha ya kustaafu, lakini pia hata kuwatakia heri wanapostaafu. Hii tukienda kwa mwendo huu tutaenda vizuri sana na hatutakuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo niwaombe sana wenye wito na wenye fedha za kusomesha wachungaji, tunaomba mtusaidie katika mfuko wa elimu. Na kama unaona kwamba unayempeleka hawezi kunufaika kwa wakati huu, basi tunaomba wasiliana sana na ofisi ya msaidizi wa askofu kwa ajili ya kuzitunza fedha hizo, na sisi zitusaidie kwa ajili ya watu wengine. Ndugu zangu, tulikofikia tunahitaji kujitegemea zaidi, kwa sababu hali tuliyokuwa nayo ya kifedha sio nzuri na inahitaji nguvu ya pamoja. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwatakia ninyi heri na baraka za Mungu katika huduma na utumishi. Lakini pia niseme wachungaji, naomba msimame. Naomba mwageukie washarika tafadhali. Ndugu zangu washarika, kama kuna watu muhimu katika maisha ya kiroho ni hao watumishi wenu ambao wamesimama hapo mbele. Hawa watumishi wanabeba mambo magumu sana. Magumu yanatoka wapi? Ni ninyi mnaowaambia nyumbani kuna mgonjwa, wanakuja wanawaombea mpaka saa 8 za usiku.
Watu wamegombana katika nyumba, mtu na mwenzi wake. Shida hiyo hawasemi mahali popote. Tena mambo ya ndani kabisa, wachungaji hawa wanayasikia mnayowaambia. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba vifua walivyokuwa navyo vinabeba mambo mengi yanayowahusu waumini. Hawa ndio wanaokesha na kuwaombea usiku kucha, wanaomba kwa ajili yenu, wanawaombea ninyi, wanaliombea taifa, wanaombea nchi hii. Ni hawa wachungaji. Sasa ninawaomba sana, kwanza moja, watunzeni vizuri, watunzeni vizuri. Lakini la pili, hebu heshimuni kama hawa ndio mababa zenu wa kiroho. Msiwadharau, msiwadhalilishe, msiwatukane watumishi wenu, na badala yake waombeeni, lakini pia muwape nafasi ya kuwasikiliza kama watumishi wenu. Kwa njia hiyo tutajenga heshima ya kanisa. Kanisa linaharibiwa kwa sababu watu wanawadharau wanaowaambia shida zao. Hawa ni mababa zenu, lakini pia wapo mama zenu wa kiroho wanawatunza. Niwaombe sana, tunzeni heshima ya kanisa. Wachungaji wenzangu, tumekabidhiwa kundi ni la Mungu. Naomba tusiseme hawa ni Wakristo wangu. Hawa wameitwa na Yesu mwenyewe. Kazi yetu tuliopewa ni kuwachunga kiroho hawa, tuwaelekeze wakue kimwili, kiroho na kiakili, wamjue Mungu wao. Wakati Dili akihubiri porini, hapa hapakuwa porini kwa sababu kulikuwa na watu. Alafu Yesu mwenye kanisa alikuwepo mahali hapa. Kwa hiyo hongereni sana, hongereni sana kwa uthubutu, kwa uthubutu. Na mara nyingine tunashindwa kufanya kazi kwa sababu ya uoga. Mtu muoga katika safari hafai. Ukiwa na mtu muoga yoyote yule, anaweza akakufanya ukate tamaa. Lakini majasiri wengi mnaowaona duniani kote wameondoa uoga. Ukitaka kuwa mfanya biashara lazima uwe jasiri, risk taker, ukubali hiyo. Ukitaka kuwa mkulima lazima uwe jasiri, ni kwa sababu tu ya kuondoa uoga. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana Wakristo ambao mmefanya kazi. Lakini pongezi ya pili, nitoe pongezi kwa wale wote waliotumwa na Mungu kutumika mahali hapa. Wengi wametajwa, na ni kweli miongoni mwao wengine wameitwa na Mungu. Lawrence Banzi na baba mchungaji Hagai Mwimbe, hawa wamepumzika. Tunapokuwa katika kusanyiko kama hili na kukumbuka kazi njema na wakiendelea kutajwa majina yao, nakubaliana na usemi ule kwamba ukila nyama ya nguruwe hautakumbukwa kwa sababu utakula na ngozi yote, lakini ukila nyama ya ng'ombe utakumbukwa kwa sababu ngozi inabaki. Mwinjilisti, hongera sana. Naomba nikushike mkono kwa niaba ya uongozi wa Dayosisi ya Morogoro, na kwa bahati nzuri yupo, naomba tumpigie makofi. Muda mwingine watumishi wenu hawa wamejitoa sadaka na kuthamini kazi ya Mungu kuliko kuthamini maisha yao. Wamejitoa sadaka, wamethamini kazi ya Mungu iendelee na watu wa Mungu wawe na mahali pazuri pa kukaa, lakini muda mwingine na wao hawana hata mahali pa kukaa. Haya wanayafanya sio kwa sababu Mungu amewatuma, na yeye mzee huyu amejitoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ninajisikiaje furaha kama mtumishi alianzisha kazi nzuri na ya baraka, lakini yeye mwenyewe asiwe na nyumba ya kuishi. Ninajisikiaje? Na ndio maana mkazo wangu, watunzeni wanaowahudumia kiroho. Tunakushukuru sana Bwana, tunakushukuru sana. Asante, naomba. Lakini nimpongeze sana Mchungaji Ayubu Mtilizi. Mahali pengine tukitumwa mtu anaweza ninakwenda wapi? Kumbe Mungu alikuwa na kazi maalum aliyekuleta mahali hapa. Baba mchungaji, Hii kazi uliyofanya ulitumwa na Mungu mwenyewe, hukutumwa na wanadamu. Na alikutuma kwa ajili ya kazi hii. Uianzishe tu alafu uondoke. Mwenye kumalizia wapo wengine watakaokuja. Nawe nikushike mkono kwa baraka hizi nyingi. Mchungaji huyu ni mmoja wa wachungaji wanyenyekevu sana, msikivu, lakini mchungaji yuko tayari kusikia sauti ya Mungu. Tunakushukuru sana. Maana mke wake angesema huko tusiende, huko tufanye. Tunajua jamani, mambo ya saluni, mambo ya nini. Lakini huyu baba huyu tunakushukuru sana. Mungu aendelee kukutunza, lakini pia huo unyenyekevu wako. Si maana kwamba Ayubu ndio mnyenyekevu peke yake. Hata katika wachungaji niliokuwa nao kwa kweli ni wanyenyekevu. Nafurahi sana. Ni wanyenyekevu pamoja na wainjilisti ni wanyenyekevu. Yohana maisha yake yote amekulia mjini. Ukiambia mtoto wa mjini ni mjini kweli kweli. Lakini nafikiri hata baba yake na mama yake hao wenyewe walipooana walioana kijijini. Sasa watapomuona Yohana anaanzia kijijini katika utumishi, sio umeletwa kwa bahati mbaya, umeletwa ujifunze. Maanake baba kwa nafasi yake mkubwa angekwambia sasa mwanangu kaa mjini hapa. Lakini bado kwa sababu ya kile ulichokibeba, tunakushukuru sana mwanangu. Fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu sana. Hongereni sana. Ndugu zangu, ninafarijika sana kuona kwamba kazi hii ambayo Wakristo wameianzisha, wamejenga kanisa tena wanasema kwa nguvu yao wenyewe. Na mtaalamu mmoja alimchukua panya akamjengea wigo, lakini ule wavu anaona vyote vilivyoko nje. Halafu nje yule panya kazungushiwa nini? Nyama zote ziko nje, lakini yuko kwenye kitenga pale. Nyama zipo jinsi gani ya kuzila? Panya hakunyamaza, akaanza kuchimba chimba, akachimba akachimba mpaka akatoboa. Anachukua nyama zote anaziingiza wapi? Ndani. Akili ya binadamu inapopata changamoto lazima ifanye kazi. Ukiwa na watu ambao wanakaa na kusema kuna mahali, kuna watu watatuletea, sasa hivi haipo. Kanisa linasimama lenyewe. Na hii ndio kauli mbiu yangu daima. Dayosisi ya Morogoro itajengwa na wana dayosisi. KKKT Morogoro. KKKT Morogoro. Wajibu wangu. Wajibu wangu. Mwenye kuijenga dayosisi. Mwenye kuijenga dayosisi. Kwa pamoja. Naomba stika. Hapa nina stika hapa, hizi hapa. Stika hii unaweza kubandika kwenye Biblia yako, unaweza kubandika kwenye kitabu cha nyimbo. Hela yake inaenda kwenye ujenzi wa dayosisi ya Morogoro. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanaliunga mkono hili? Kwenye magari watu wanabandika hizi stika pia. Pale mjini watu wamezichukua stika za serikali 5,000, za kanisani 5,000. Naomba wenye moyo wa upendo karibuni mchukue 5,000 5,000. Asante sana. Kwa niaba ya viongozi wenzangu waandamizi wa dayosisi, baba huyu amekuwa baraka sana. Amekuwa baraka sana. Nimshike yeye kwa niaba ya wale wengine wote ambao walifika miaka mingi kwa ajili ya kuanzisha mtaa. Baba, Mungu akubariki sana. Asante sana. Shukuru sana sana.
Kazi ya baraka, kazi uliyofanya. Maanake wengine tungekuja tunasema sasa nani ataongoza ibada, lakini nyinyi mmeanza. Na mlipoanza mkaona kwamba hapana, basi tutafute watumishi watakaotusaidia kwa ajili ya kujenga. Nashukuru sana. Na mahali pengine ungesema mimi ndio mchungaji hapa, lakini tunakushukuru kwa moyo wa unyenyekevu. Huu ni moyo wa kiroho zaidi ambao sisi tunafurahia sana. Gharama hizi za kujenga kanisa milioni 70 na mmetumia milioni 35, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Ndugu zangu, tunapopata maharambee kama haya, ndipo nguvu ya askofu inapohitajika, ndipo nguvu ya mkuu wa jimbo inahitajika. Kuwa askofu, kuwa mkuu wa jimbo, kuwa mchungaji wa usharika, nguvu yako ukisimama kiroho, ukisimama kiuchumi vizuri, utakuwa na nguvu zaidi. Sasa masuala kama haya leo naambiwa milioni 32 hizi, singekuwa nawaambia pale ofisini niandikie milioni 32 naenda kutoa hizo, ingekuwa ni kazi ya askofu. Una Wakristo 42,000, kazi ya askofu. Hii inafikia mahali unakosa nguvu ya kiuchumi, unakwama kabisa. Niliomba kwenye dayosisi yetu kwamba tutoe mabati kwa ajili ya makanisa madogo madogo. Nilipewa kiasi cha shilingi milioni 3,400,000 ndio nilizopewa dayosisi nzima, milioni 3,400,000. Na hela zile nimezigawa. Moja kanisa moja la kule kupita Kasanga inaitwaje? Lugala, nimewapa milioni 1, chukueni. Manake ni hela niliyopewa na dayosisi kwa ajili ya makanisa madogo madogo. Lakini milioni nyingine nikaja nikawapa Kidudwe, wanajenga, nikawapa Zabati. Na milioni nyingine nimewapa Toyo. Zimeisha. Sasa leo askofu unasomewa risala ya milioni 32. Nafikia mahali unakwama. Na ndipo ninapoomba maelekezo nikitoa kila usharika, askofu anaenda kwa ajili ya maharambee, kwa ajili ya kazi yoyote. Baraza la wazee msikae mkaijadili hiyo hela kwamba sasa tunampa askofu za nini. Askofu amepewa dhamana hiyo. Kama ni milioni, toeni milioni. Hivi leo sharika ni za sharika karibu 60 na ngapi? Sharika 57. Si ndio? Alafu kila usharika ukanipa milioni milioni. Naenda kwenye harambee. Si naenda na nguvu kabisa. Nilienda kwenye ibada ya kuingizwa kazini baba askofu Frederick Shaw. Nilijifunza mambo makubwa sana. Wakristo jinsi walivyojipanga wakati ule ili baba askofu asihangaike, akamwachia milioni 100. Hiyo 100 sio ya kuhangaika kuuliza uliza, baba askofu mahali popote atakapokwenda atafanya kazi yake hiyo. Lakini yule pia aliyeondoka mstaafu wakampa milioni 100. Sababu gani? Nguvu ya kiongozi wa kiroho anapopita kwenye makanisa madogo madogo kama hivi, anahitaji kuwa na nguvu. Ni aibu sana mchungaji au mwinjilisti akakaa kwenye nyumba ya kupanga. Mimi ninakumbuka nyumba moja nilikaa na mke wangu, tulikuwa watu 15 kwenye ile nyumba. Alafu choo na bafu ni kimoja, kiko cha nje. Sasa asubuhi mnapotaka kwenda huko ni msururu. Yaani kila mtu kashika, alishika ndoo kashika, alishika kopo lake kashika, kila mtu sehemu moja. Huyu akija hapa ndio anasema Bwana akubariki akuanga. Hivi ana baraka gani hizo? Hana nguvu. Ndio maana nimesema tunzeni watumishi wenu. Na kujenga nyumba hii naomba isijulikane ni nyumba ya Matipwili. Wachungaji, kesho yenu hamjui. Yeyote kati yenu kesho atakuja hapa.
Kwa hiyo nitakapotoa maelekezo kwamba toeni fedha kwa ajili ya kusaidia na kuweka nguvu ya askofu, naomba kusiwe na mijadala na kwenye mitaa. Wazee wakasimamieni haya, wajumbe wa halmashauri kuu mlioko kwenye, fundisheni mambo haya ili tuwe na nguvu ya kiuchumi. Vinginevyo mtakuwa na kiongozi hana nguvu. Sasa hivi tunavyoelekea, nataka niwaambie hata magari ambayo tulikuwa tunapewa kutoka nje, inapofika 20 na 30 tunaambiwa kila dayosisi ijitegemee kiuchumi. Kwa hiyo gari la askofu litakuwa ni jukumu la dayosisi. Gari la msaidizi wa askofu, shehe, naomba nikushike mkono. Mungu akubariki sana. Amina. Huyu ameumbwa na binadamu na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni binadamu mwenzetu, anafanya kazi hii, tunakushukuru sana. Asante sana. Haya naomba tuyazingatie sana. Kwa hiyo kanisa, wenye kulifanya kanisa imara, wenye kuifanya dayosisi kuwa imara ni waumini. Na waumini wakimiliki dayosisi ni ya kwao, hatuna kazi ngumu itakayotushinda, kwa sababu kila mtu anawajibika. Ninapokwenda kwenye sehemu mbalimbali ninasema, na mwisho wake watu wananichangia fedha kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa ndugu zangu, hela zinazohitajika zimegawanyika, kuna sehemu mbili. Kuna sehemu nyingine milioni 35 ndio zimebaki, lakini kuna milioni 32 kwa ajili ya nyumba. Nafikiri nguvu na kipaumbele chao kiko kwenye nyumba, ambapo mtumishi atoke kwenye nyumba za kupanga akae kwenye nyumba yake. Zinahitajika bati 120, si ndio? Bati 120. Na hizi bati hizi ni jukumu letu sisi. Bati 120 shilingi ngapi mzee nani? Mzee Lema?
Milioni 4,400,000.
Milioni 4 na laki 4. Sasa milioni 4 na laki 4, mimi naomba sana hizo milioni 4 na laki 4 wewe uanze kusupply hizo bati, sawa? Sawa. Uanze kusupply hizo bati 120 zote. Sisi kwa ustaarabu wetu tutakulipa kidogo kidogo mpaka deni liishe, sawa? Lakini kianzio tunakupa milioni 2 leo. Hatuhitaji, kama tumelenga tunahitaji bati, basi lazima tufanye nini? Bati. Ili angalau moja lifanyike, limeonekana tumefanya nini? Tumelikamilisha. Kitu kikubwa ninachotaka niseme kwenu, naomba sana. Kazi hii ni kazi ngumu na ni kazi ya Mungu, inahitaji uadilifu na uaminifu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo sijajua kwamba moja ya jambo ambalo nimelikataa kwenye dayosisi hii kuanzia sasa na halmashauri kuu anajua, ni kutumia fedha mbichi. Tumeanzisha hela laini laini, soft money. Badala ya kulipa cash, tunalipa hela kwa njia ya akaunti. Mzee Gavile, mna akaunti, si ndio? Ndio. Mna akaunti. Sasa sisi tutaziingiza fedha kwenu, sawa? Milioni 2 leo kwenye akaunti, sawa bwana? Nimekuja na kompyuta. Nimekuja na kompyuta. Chukueni akaunti, idhinisheni muamala sasa hivi. Ndio njia tunayokwenda nayo. Kwa hiyo sasa naomba wachungaji hawa wote pamoja na ofisi yako, pamoja na ofisi, tumetoa hizo shilingi milioni ngapi? 2 cash. Lakini tunasema hizo zilizobakia zote, fedha zote pamoja na hizi milioni 2, hatuhitaji kutafuta wakala sehemu nyingine, kwa sababu mzee yupo hapo. Basi pelekeni hapo hizo fedha iwe rahisi. Wanasema fedha lazima irudi wapi? Nyumbani. Ili kesho na kesho kutwa huyu mzee mkikwama atakuja tu wakati mwingine kuleta vitu vingine. Bwana asifiwe sana. Naomba tumieni rasilimali zilizoko ndani Na muda mwingine kuna wajenzi na wataalamu wazuri, naomba watumieni hao kwa ajili ya baraka za kanisa. Bwana asifiwe sana. Wachungaji, naomba msimame hapa. Simameni pamoja nami. Hizo milioni 2 ambazo nimezitaja zimetoka kwenye sharika zote, hawa ambao wamesimama na wengine hawakuja, ambazo ndio zinaidhinishwa na katibu mkuu na mtunza hazina kwenye hazina yenu sasa hivi zinaingizwa. Na sasa ifahamike kwamba diocese pamoja na wachungaji hawa wamechangia hizo milioni 4 kwa ujumla wake, na milioni nyingine yataendelea kulipwa Mzee Lema taratibu taratibu, mbili zilizobaki. Na ninyi mchukue akaunti ya Mzee Lema ionekane kwamba hela zimeingia kwenu na zimehamishwa kwenda kwa Lema. Sawa jamani? Bwana asifiwe. Nafikiri kwa kusema hivi niseme wachungaji asanteni kwa kuwezesha kazi ya uinjilishaji kwenye maeneo haya. Nashukuru sana wajumbe wa halmashauri kuu kwa kutuelekeza kusimamia wajibu huu. Niwashukuru washarika mitaa yote mlioshiriki kwa ajili ya ujenzi huu. Mimi niwatakieni baraka na amani ya Mungu. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. KKKT Morogoro. Wajibu wangu mwenye kuijenga dayosisi kwa pamoja. Asanteni kwa kunisikia.